Yeza, ni aje kokote ambako unaponisikiliza, I hope you good kabisa. Karibu tena sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook, Twitter mpaka kitaani pia. Sasa bwana, kuna story ambazo zinazoendelea sasa hivi kwenye peji za mitandao ya kijamii. Ukiingia Twitter, ukiingia Instagram, ukiingia Facebook, story ni moja tu, kuhusiana na mtangazaji wa Wasafi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Maulid Baraka wa Kitenge, kutoka Wasafi na kurudi kule alipokuwa anafanyia kazi zamani, namaanisha EFM. Sasa Maulid Baraka wa Kitenge alikuwa ni mtangazaji ambaye aliitumikia EFM ndani ya miaka 5, na tukaona ametoka EFM na akaenda Wasafi, na alikaribishwa kidogo na matashtiti makubwa kwa sababu tuliona kulikuwa na masuala ya mahelikopta na msafara ukawa mkubwa kidogo. Kwa hiyo Maulid alikaribishwa kwa ukubwa wa aina yake pale Wasafi. Sasa toka Maulid ametoka Wasafi na kurudi tena nyumbani kwao ambapo alipoanzia kazi yake ndani ya miaka 5 EFM, kumekuwa na maneno mengi sana yakiendelea. Kumekuwa na posti nyingi sana zikipostiwa mitandaoni, posti ambayo iliwaacha watu midomo wazi na kusema kwamba kuna nini ambacho kimetokea, mbona Maulid ametweet kitu kama hicho. So kwenye ukurasa wa Instagram, wa Twitter huko Maulid inasemekana kwamba aliweza kuposti kitu ambacho aliandika hivi: ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. Sasa hii ni tweet ambayo ilitwitiwa huko Twitter na watu wakawa wanasema kwamba Maulid kwa nini ametweet kitu kama hichi. Sasa baada ya muda kidogo tukaona Maulid mwenyewe akaposti kwenye Twitter yake na kukanusha hicho kitu ambacho kimeandikwa, na akasema kwamba hii ni account fake ambayo inavyosemekana kwamba ni account fake. Kwa hiyo yeye hajaandika hicho. Kwa Maulid baada ya kuona hii posti imezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kwa kitu ambacho kilichoandikwa hapa inaonekana kabisa kwamba Wasafi kuna kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea, na ndio maana amesababisha yeye kuondoka Wasafi na kurudi tena EFM kutokana na hii tweet ambayo ilikuwa inasema hivi: ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. Kwa hiyo hii tweet ilipostiwa kwenye account fake na Maulid akarudi tena kwenye account yake ya Twitter ambayo ni yenyewe original. Akaandika hivi: msinilishe maneno na Twitter za ovyo, mie nimevuka level hizi, wanaonijua watashangaa kabisa. Nimeondoka vizuri Wasafi na washukuru sana sana. Kwa hiyo hiki ndo alichokiandika Maulid Baraka wa Kitenge huko kwenye Twitter yake baada ya ujumbe ambao uliokuwa ukizagaa sana kwenye Instagram za watu mbalimbali huko Facebook, Twitter pia tumeona ujumbe huu umeweza kuzagaa sana. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba mbona kama kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Maulid pamoja na Wasafi, kwa sababu mpaka Maulid imefikia hatua ya kutweet kitu kama hiki cha kusema kwamba ni heri kula ukoko mkavu ukiwa huru kuliko kula wali kuku utumwani. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa, ila Maulid amekuja na kutuweka sawa na kutweet kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba wasimlishe maneno ya ovyo na hizo Twitter zao za uko Twitter ambao ni mafyekelo hawa. Yani ni hizi ni account fake ambazo watu tu huwa wanaziunda na ilimradi kupata fans ama kupata wale watu wengi kidogo, sababu unajua ukitumia jina la star na yani ukifungua account na ukatumia jina la mtu maarufu kidogo unakuwa unapata wafuasi wengi, tofauti na ukifungua account ambayo wewe mwenyewe ina jina lako utatumia kuhaso kidogo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ametweet hii ni account fake, na Maulid amekuja na ameweza kuposti kwenye Twitter yake yenyewe original na kusema kwamba yeye hajaandika hicho kitu ambacho kinachosemekana na kwamba ameondoka Wasafi na hajagombana nao na ameondoka kwa nia nzuri kabisa na amefanya kazi kwa muda wote, hakuna chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia.